Hubs Radio Eldoret, tuning good vibe. Chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Na msikilizaji, hujambo kokote uliko na karibu kwa jarida kamili la Hubs Radio awamu ya saa 7 mchana. Mimi ni Gideon Ngeno. Tuanze na taarifa ambapo taharuki imeendelea kushuhudiwa katika eneo la Mau Narok, kaunti ya Nakuru, baada ya nyumba zaidi kuchomwa moto katika kijiji cha Tipis. Visa hivi vya uteketezaji vimewacha wakazi kadhaa bila makao, huku hofu ya kuzuka kwa mzozo upya ikiongezeka. Mwanahabari wetu Linda Kisa na taarifa hiyo kwa kina.
Polisi wameanzisha uchunguzi kwa mauaji ya mwanafunzi wa miaka 10 wa shule ya Seventh Day Adventist Primary and Junior Secondary School. Kijana huyo alipatikana chooni huku akiwa na majeraha mabaya shingoni ya kukatwa. Kisa kilichowashtua wazazi na wakazi waliotaka kuchoma shule hiyo. Polisi wameshirikisha mlinzi wa shule kwa kushukiwa kupatikana na nguo zilizojaa damu na kuzuiliwa kwa kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi. Tukio hili limefanya Wizara ya Elimu Narok kutangaza shule hiyo kufungwa. Nikiripotia Hubs Radio ni Linda Kisia.
Tukiachana na hayo ni kuwa kaunti ya Uasin Gishu sasa imepokea sera mpya ya kijinsia na maendeleo ya kijamii inayolenga kupunguza pengo la usawa. Hatua hii ikiweka kaunti ya Uasin Gishu sawa na kaunti za Makueni na Kisumu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu James Kitaka.
Sera hiyo iliyoundwa kwa ushirikiano na mashirika ya kiraia iliwasilishwa kwa Waziri Lucy Ngendo na mwenyekiti wa kamati ya jinsia katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu Patrick Kimeli.
We will be able to ensure that it goes through the whole process of cabinet approval and also county assembly. So we call upon partners to continue ensuring that we walk the journey in resource mobilization.
We have allocation for that to make sure this policy is implemented. And we'll make sure also we follow up on the same.
Takwimu zinaonyesha wanawake wanashikilia chini ya asilimia 10 ya uongozi, umiliki wa ardhi ukiwa asilimia 18 pekee, huku wakihesabu theluthi moja ya wafanyakazi rasmi. Mwaka 2023 pekee kuliripotiwa visa 1280 vya ukatili wa kijinsia.
Itaweza kusuluhisha masuala mengi kama ile ya kijinsia, mama kupigwa, mwanaume kutandikwa, inajumulisha yote.
A thematic area that we have within the policy is on climate action. This is a new area that affects women a lot. We also have a thematic area on male inclusivity.
Viongozi akiwemo Jowin Sang na Marion Birgen wametoa wito wa utekelezaji kamili wa sera hii, huku bunge la kaunti likiahidi kutilia mkazo sera hiyo kwenye bajeti ijayo. James Gitaka nikiripotia Hubs Radio.
Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Bomet Hilary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati wanazuiliwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC kwa tuhuma za ufisadi. Mwanahabari wetu Ivy Nyaboke na maelezo zaidi.
Gavana wa Bomet Hilary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati walilala rumande usiku wa kuamkia leo katika kituo cha polisi cha Kilimani wakisubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi.
EACC CEO, please don't allow yourself to be used by politicians to damage the profile of a credible institution.
Viongozi hao walikamatwa na maafisa wa EACC na kuhojiwa kwa saa kadhaa kabla ya kupelekwa rumande. Barchok anakabiliwa na mashtaka ya mgongano wa maslahi ya kupata mali ya umma kinyume cha sheria kufuatia kandarasi za kaunti zenye thamani ya takriban shilingi milioni 2.
Governor, do you think you are innocent?
Wangamati naye anatuhumiwa kuhusika katika upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 70 kupitia kandarasi feki alipokuwa gavana. Hata hivyo, anasema kesi hiyo ni njama ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027, yes. Yeah. Kwa nini?
Wawili hao pamoja na wahusika wengine 11 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo kusomewa mashtaka. Nikiripotia Hubs Radio ni Ivy Nyaboke.
Kwingineko ni kwamba waziri wa afya Aden Duale amemkabidhi mkurugenzi mkuu wa idara ya DCI Mohamed Aden zaidi ya faili 1000 kwa uchunguzi kuhusiana na ulaghai wa bima ya afya ya SHA. Tumpate mwanahabari wetu Aziza Murithi na maelezo zaidi.
Sakata ya mamilioni ya pesa kudaiwa kuibiwa katika mamlaka ya SHA imeonekana kuwakera Wakenya wengi. Juhudi za hivi punde katika kupambana na wizi huo ni kufungwa kwa hospitali 85 zinazoshukiwa kuhusika katika wizi wa pesa hizo.
SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation.
Waziri wa Afya Aden Duale aliwasilisha faili 1188 kwa idara ya DCI na polisi akidai kwamba kati ya faili hizo 190 zimewakilishwa na mamlaka ya SHA na 998 kuwakilishwa na KMPDC.
SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into three. Category 1 are 24 facilities, the cases which are the cases with concluded evidence of fraud.
Every person, groups of people involved in the fraud against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law.
This exercise will be taken very, very seriously. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted.
Hospitali zinazochunguzwa zinadaiwa kutoza malipo ya juu bila kutekeleza matibabu, kuwasilisha sajili gushi au kutoza malipo yasiyoambatana na huduma.
We have a comprehensive digital system built on artificial intelligence and a big data fraud engine. Over the last year, since the rollout of Taifa Care, this system has collected a vast amount of data, giving it the power to detect.
Duale amedai kwamba asasi kadhaa zimeshirikiana katika kufanya uchunguzi zaidi ili kufichua ukweli wa sakata hiyo. Aziza Moreidi, Hubs Radio.
Na katika mkutano na wanahabari mjini Eldoret, wanachama wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU wameilaumu usimamizi wa chuo kikuu cha Moi kwa kupuuza madai yao licha ya ahadi zilizotolewa mara kwa mara mwaka uliopita. Tuungane na mwanahabari wetu Achieng Kemuma na kina cha taarifa hiyo.
Muungano wa wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Moi, UASU, umetangaza kuimarisha mgomo wao hadi pale uongozi wa chuo hicho utakapolipa deni la zaidi shilingi bilioni 8.
The staff of Moi University are on strike simply because they are asking for their unpaid salaries.
Wakizungumza mjini Eldoret, wahadhiri hao wamelalamikia uongozi wa chuo kwa kupuuza matakwa yao licha ya kupewa ahadi za kutatua masuala yao mwaka uliopita.
Moi University academic staff are still on strike. Reason being, after we had deliberated on the various issues last year, over 3 months strike, we came with an agreement and signed a return to work formula. That return to work formula has been discarded by the Moi University Council.
Mwenyekiti wa UASU tawi la Uasin Gishu, Okero Richard, amesema kuwa wafanyikazi wa chuo hicho wamekuwa wakikatwa michango yao ya bima hasa ya afya, lakini hakuna hata mmoja wao aliyepata huduma za bima zinazostahili.
The Moi University staff is still not having a medical scheme, does not get loan facilities from our banks. Members of Moi University who have retired from June, they are yet to get their pension. Moi University has not remitted the premiums since 2017.
Aidha, wahadhiri waliostaafu wamenyimwa malipo yao ya uzeeni licha ya kukatwa tozo hizo. Wahadhiri hao pia wamelalamikia vitisho vya kupigwa kalamu na mwajiri wao iwapo wataendelea na mgomo. Wametaka uongozi wa chuo hicho kushughulikia changamoto zao kwa haraka ili kuepusha msuko msuko zaidi. Nikiripotia Hubs Radio, mimi ni Achieng Kemuma.
Na leo hii kwenye makala na Hubs Radio, mwanahabari wetu Ann Kachalan ametuandalia makala maalum ya harusi hubeba ndoto na ndoa hubeba maisha.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana.
Ndoa si tukio la siku moja, ni safari ndefu inayohitaji maandalizi ya ndani. Mtu anapaswa kuwa na ukomavu wa kiakili, uwezo wa kihisia na uimara wa kiroho.
Sherehe inaweza kuvutia macho ya watu, lakini ndoa hutegemea tabia na mtazamo wa wanandoa kila siku. Wanasaikolojia wanakumbusha vijana kwamba ndoa si tiba ya matatizo binafsi. Ikiwa mtu hajajielewa au hajajifunza kudhibiti hasira na huzuni zake, ndoa haitamsaidia. Badala yake itazidisha changamoto hizo. Hapo ndipo hekima ya kujitafakari kabla ya kuoana inapohitajika. Dr. John Gottman, mtaalamu wa mahusiano, amewahi kuelezea kuwa ndoa yenye mafanikio haimaanishi kuepuka migogoro kabisa. Badala yake, inamaanisha kushughulikia tofauti kwa heshima na mawasiliano bora. Wanandoa wanaojua kusamehe, kusikilizana na kujadili matatizo bila dharau hujenga misingi imara zaidi. Kwa wanawake, sura nzuri huweza kuvutia mwanzo, lakini busara na heshima ndizo hudumu. Mwanamke anapojifunza kuzungumza kwa hekima, kushirikiana katika maono ya familia na kushughulikia changamoto kwa utulivu, anaimarisha nafasi yake katika ndoa. Kwa wanaume, jukumu la mume si kutawala kwa nguvu au kwa fedha pekee, ni kuwa kiongozi wa kihisia anayejua kusimama imara wakati wa shinikizo na mwenye uwezo wa kulinda familia yake kwa upendo na busara. Uongozi wa kweli katika familia ni ule unaojengwa juu ya heshima na uwajibikaji. Kwa hivyo, maandalizi ya harusi yasizidi maandalizi ya ndoa. Sherehe huchukua muda mfupi, lakini ndoa ni safari ya maisha. Ndoa imara hujengwa kwa mawasiliano ya kweli, kusameheana na kujitolea kila siku. Upendo unaoishi si wa maneno pekee, bali ni ule unaoambatana na busara, heshima na amani ya dhati. Mwisho wa makala ya Harusi Hubeba Ndoto na Ndoa Hubeba Maisha. Mimi ni Ann Kachalan.
Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa.
Na makala hiyo ya mwanahabari wetu Ann Kachalan inatufikisha mwisho wa habari zetu za Hubs Radio awamu ya saa 7 mchana. Zidi kutufuatilia katika tovuti zetu za Hubs Media na burudani za Hubs Radio. Sina la ziada ila nakutakia mchana mwema. Mimi ni Gideon Ngeno, kwa heri.
Hubs Radio Eldoret, tuning good vibes, chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Hubs Radio, tuning good vibes.
Favorites.